Royal Tour katika historia ya nchi hii inakwenda kuwa content muhimu na ya kipekee katika kuitangaza nchi yetu, haijapata kutokea. Peter Greenberg ambaye tutapata nafasi ya kumsikiliza kesho, mwongozaji wa filamu hii, ni mwandishi wa habari anayeheshimika sana nchini Marekani na duniani. Katika rating za Marekani, yeye ndiye mwandishi namba 1 katika kuripoti na kuandika habari za utalii na masuala ya safari. Mwongozaji wa filamu hii John Russell Feist is a Hollywood producer, ni mtayarishaji wa viwango vya Hollywood mwenye tuzo ya Emmy na ameteuliwa mara 4 kwenda kwenye finals za Emmy. Hata Peter Greenberg mwenyewe ni Emmy Award winner. Sasa kwa wenzetu ukiwa Emmy Award winner mnanielewa, si ndio? Kama hamuelewi mkagoogle tuzo za Emmy ni kitu gani kwenye dunia. Ni tuzo za juu kabisa za heshima kwa watu wenye uwezo wa juu kwenye kuzalisha na kusimamia masuala ya uzalishaji wa filamu. Nchi yetu imepata fursa ya aina yake kushiriki kwenye programu hii, na wale tukaanza kuiona kesho na kuendelea, nafikiri tutaitana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa labda kuwashukuru waandishi siku moja, wataona tuna maana gani tunaposema hii ni content ya pekee na ya aina yake katika historia ya nchi hii. Imechukuliwa kwa ufundi wa aina yake, kwa mtindo wa aina yake, lakini kubwa ni kama nilivyosema, ni Mheshimiwa Rais wa nchi yetu katika namna ambayo haijawahi kutokea, ndiye anaieleza nchi yake. Mheshimiwa Rais amepanda juu milimani, ameshuka mabondeni, au nawamalizia utamu kwenye Royal Tour, niwaachie muione wenyewe, sio? Amekwenda milimani, ameshuka mabondeni, amekwenda ardhini, ameshuka kwenye madini, ameshuka kwenye kila eneo muhimu ambalo kwa kweli kwa nafasi ya Royal Tour tumeweza kupata uwakilishi wa kuziwakilisha hizo sekta. Haikuwezekana kila eneo nchini likaonyeshwa, lakini kama nilivyosema, programu iliyoko chini ya kamati yetu ni endelevu, tutaendelea kuwa na mikakati mingine. Sasa la mwisho nisisitize kwamba programu hii au filamu hii ya Royal Tour licha ya kuzinduliwa hapa nchini na licha ya kuzinduliwa kule Marekani, inaendelea kusambazwa kote duniani. Na labda niseme tu tayari ipo kwenye platform ya Amazon. Kama nilivyosema, kwa watakaochagua kule kuingia, platform ya Amazon ina watu zaidi ya milioni 150 duniani. Lakini hivi ninavyozungumza, filamu yetu imeshaingia kwenye platform nyingine kubwa duniani inaitwa Apple TV, ambayo nayo ina watu zaidi ya milioni 130 duniani. Kwa maana yake, ndugu zangu, ndugu shehe wangu hapa wa utalii, ujipange. Shehe Utete na kuona hapo, sijui yuko Serengeti na kwingineko, Tanapa na kwingineko. Vyumba vinatosha na masuala mengine tutaona namna serikali inavyozidi kuboresha. Lakini ni filamu ambayo inavyozidi kusambaa duniani inazidi kuleta hamasa kubwa ya watu kutembelea kwenye nchi yetu.